PWANI Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Mheshimiwa Naibu Spika, gharama za utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba kwa mujibu wa mkataba ni jumla ya euro milioni 170 ambazo ni mkopo kutoka serikali ya Uingereza kupitia shirika la United Kingdom Export Finance UKF. B. Mheshimiwa Naibu Spika, mawanda ya mradi wa uwanja wa ndege wa Pemba unajumuisha barabara ya kuruka na kuta ya ndege runway yenye urefu wa mita 2510 na upana wa mita 45 itakayoweza kuhudumia ndege aina ya Boeing 737-800, taxiway 2, apron ya itakayoweza kuhudumia ndege 2 aina ya code C na ndege 8 aina ya code B kwa wakati mmoja. Jengo la abiria lenye uwezo wa kuhudumia abiria 330,000 kwa mwaka. Miundombinu mingine ya uwanja wa Pemba ikiwemo Air Traffic Control Tower, zimamoto, kituo cha biashara, msikiti, maeneo ya kuegesha gari na uzio wa uwanja wa ndege wote kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, ukilinganisha na mawanda ya uwanja wa kimataifa wa Msalato wa Dodoma unaojumuisha barabara ya kuruka na kuta yenye urefu wa mita 3600 na upana wa mita 60. Taxiway 2, apron itakayoweza kuhudumia ndege za aina Airbus A330 kwa wakati mmoja, jengo la abiria lenye uwezo wa kuhudumia abiria milioni 1.500,000 kwa mwaka. Miundombinu mingine ya uwanja ikiwemo Air Traffic Control Tower, zimamoto, kituo cha kuweka mafuta, maeneo ya kuegesha gari na uzio wa uwanja. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba umeanza rasmi mwezi Novemba 2024 ukijumuisha kazi za awali mobilization na design stage ambazo zinategemewa kuchukua muda wa miezi 6 na baada hapo miezi 30 ya ujenzi itaanza rasmi. Kazi hizo za awali zinahusisha kusanifu na kuandaa michoro design and drawings, uleta vifaa vya ujenzi pamoja na wataalamu mobilization of equipments and personnel, pamoja na ujenzi wa kambi ya mkandarasi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Omar, Profesa Omar Fakih, swala la mwanzo la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa majibu ya ufasaha ya Mheshimiwa Waziri, lakini naomba niulize suala la nyongeza lenye kifungu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia ziara ya kujifunza ambayo mimi kama mjumbe wa kamati ya bajeti tumejifunza kwamba gharama za ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato Dodoma ni takriban 1/3 ya gharama ambazo tumeambiwa za uwanja wa ndege wa Pemba ambayo mawanda yake ni chini ya nusu. Pamoja na kwamba Zanzibar ujenzi ni gharama ukilinganisha na bara, lakini ni sababu zipi za msingi zilizosababisha gharama za ujenzi za makisio au za mkataba kuwa zaidi ya mara tatu ya uwanja wa kimataifa wa Msalato? Na B, ni ipi athari ambayo wizara imeona na utaratibu bora wa matumizi na utoaji wa huduma wa uwanja wa ndege wa Pemba wakati uwanja wa ndege mpya unajengwa kule Pemba? Asante.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, naomba kumjibu swala la Mheshimiwa Profesa la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza tumhakikishie tusijaribu kufananisha airport ya mtu mwingine na airport yetu. Airport ya Pemba kiwango chake ni kikubwa sana. Airport ya Pemba materials karibu 70% zitatoka nchini Uingereza. Uingereza vitu ghali. Huwezi kufananisha kiti kilichokaliwa na Mheshimiwa Naibu Spika ukafananisha na kiti hicho alichokalia Mheshimiwa Dr. Khalid. Quality itakayojengwa Pemba, materials zitakazotumika Pemba, vifaa vitavyojengwa Pemba ni high standard kuliko airport hata ya Unguja, na ndio maana bei imekuja juu. Mfano nitakupa kwenye nyumba, inaweza ukajenga mtu nyumba ya square mita 500, lakini kwa sababu umetumia marbles, umetumia vioo vya ghali, ukatumia bilioni 1. Lakini mtu anaweza akajenga nyumba ya ghorofa 3 akatumia milioni 600 kwa sababu vitu alivyotumia ni cheap standard. Sasa airport ya Pemba kiwango chake usiweze kufananisha kabisa Na kiwango ambacho hata cha Unguja au cha Msalato, kwa maana kwamba kule Pemba airport inaenda kujengwa, vifaa vya kisasa vya Uingereza vya uhakika na materialistic ni za ghali sana zinazotumika kwenye airport ya Pemba. Hilo ndio jibu letu, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Suleiman actually.
Mheshimiwa Naibu Spika, B halijapata majibu, naomba lijibiwe namba B.
Na jibu B. Rudia hilo swala Mheshimiwa Profesa. Nirudie swala lako la B.
Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka kujua athari ambazo zinaweza kutokezea na utaratibu bora wa utoaji huduma katika uwanja wa ndege Pemba wakati ujenzi unaendelea.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Profesa la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wowote unapofanyika lazima wananchi wastahamili. Mfano, tunajenga barabara, nyote mnaona mauzi yalikuwa barabarani na mnastahamili. Na kwa upande wa Pemba vile vile tutaandaa mifumo mizuri ya kuondoa usumbufu, lakini pale utapotokezea usumbufu wananchi wastahamili mpaka airport mpya imalize. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Suleiman, swala la pili la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika na namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri na ya kiungwana kabisa. Mheshimiwa Waziri, Pemba ina ndoto na matarajio makubwa ya uwepo wa uwanja wa ndege, na kwa dhati kabisa nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuamua kabisa ujenzi wa uwanja ule, na niipongeze wizara kwa jitihada ambazo mmekuwa mkizichukua na serikali kwa ujumla. Nimeshuhudia mara kadhaa serikali ikichukua hatua kufanikisha ujenzi wa airport Pemba. Nilitaka kujua tumefikia wapi kwenye kukamilisha suala la fidia kwa wale ambao walikuwa hawajapata fidia zao.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu. Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu, kwanza niliongezee kidogo lile suala la mwanzo la profesa kwamba tumefanya environmental. Hakikishia Mheshimiwa kwamba uwanja ule utaendelea kutumika wakati ujenzi wa uwanja mpya unafanyika. Hapo utakapokamilika uwanja mpya ndio uwanja ule sasa utafungwa. Kwa hivyo hakuna athari yoyote ya safari kwa upande wa Pemba. Lakini jibu la pili nadhani lilikuwa ni suala la fidia. Suala la fidia lote limekamilika. Wote waliopaswa kulipa fidia zao, kulipwa fidia zao wameshalipwa. Kulikuwa na watu wawili ambao wanadai fidia hasa kwenye eneo la kambi, ile camping site, na fedha zao zipo. Walichokuwa hawataki ni kwamba walikataa kwamba kiwango ni kidogo, lakini kiwango hicho kinatokana na tathmini iliyofanyika. Wakati wowote watakapozihitaji fedha zao zipo na watalipwa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba hakuna mtu yoyote kwenye uwanja ule anayedai fidia ambaye hatalipwa fidia zake. Wote wameshalipwa, na waliokuwa hao wawili bado hawajalipwa fedha zao zipo. Tunamwomba tu Mheshimiwa Mwakilishi kama wako kwenye jimbo lake awashawishi waje kuchukua fedha zao.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.